Mzawa anayeongoza msimamo wa ligi wa makocha wazawa akiwa namba moja pale.
Ya kwangu mimi ni faraja na nichukue nafasi hii pia kwa sababu itakuwa labda ni mechi yangu ya mwisho nyumbani kucheza kwa msimu huu kufunga. Moja ya kitu ambacho ni shukrani kwa management ya Singida Black Stars kwa kuniamini, kwa sababu coaches ni wengi Tanzania, wangeweza kuopt kwamba technical bench hawapo basi waweze kumpa nafasi kocha yoyote. Kwa hiyo waliamini kitu kwangu na mimi imenipa ni deni kuhakikisha kwamba nailinda imani hiyo, naenda kuifanyia kazi. Imani yangu ninachokiamini moyoni ni kwamba nimelipa ile imani yao walionipa kuhakikisha kwamba target ilikuwa kwenda top 4. Nimeshirikiana na wenzangu kwa sababu sijafanya peke yangu, nimefanya na wachezaji, technical bench wote, management wote, kila idara imefanya kazi yake nzuri. Kwa hiyo kama kocha mzawa nafurahi kuona kwamba nimebeba viatu vya timu kubwa, timu yenye malengo makubwa, timu ambayo ina target ambazo kuzifikia, kuzifanyia kazi lazima ufanye machozi, jasho na damu na usacrifice mambo mengi kuhakikisha kwamba hiyo target inafikia. Kwa hiyo nafurahi na najisikia faraja kuwa mzawa ambaye nimeweza kufikia malengo yao ya timu, na imani yangu wazidi kuniamini. Yapo mengi mazuri yatakuja, kwa sababu wanavyoniamini na mimi nazidi kujenga confidence na kufanya kazi kubwa ambayo nikiamini kuna watu nyuma wanadai matokeo dhidi yangu na wenzangu ambao niko nao kwenye benchi na wachezaji. Singida kama always tunasema siku zote kwamba tuna squad kubwa, wachezaji quality players wengi. Kwa hiyo na wachezaji wetu wote tumewajenga katika nia ya upendo kwamba yoyote yule ambaye atakuwa tutamwaccommodate kwenye kikosi anajua jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba anaenda kuipigania timu. Kwa hiyo wale majeruhi ambao tulikuwa nakosa mechi tatu zilizopita tunaendelea kuwakosa. Nazungumzia mtu kama Harid Gego bado anasumbuliwa na jeraha lake, lakini Marouf Tchakei bado tunakuwa tunaendelea kumkosa, lakini Lianga amerudi mazoezini, tuko naye tangia juzi jana. Kwa hiyo wakati tunaenda kufanya selection ya kikosi cha mwisho kesho, tutaangalia na mwalimu tuone kama tunaweza kumaccommodate kwenye kikosi cha kesho, basi itakuwa ni silaha yetu nyingine ya vita ambayo tunaweza kutusaidia kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo niseme kabisa kwamba hatuna excuse yoyote kwenye mechi hiyo. Kama kuna mchezaji kwamba tutamkosa basi itakuwa ni shida. No, wachezaji wetu wote wapo, wako timamu. Kila tutakayempa nafasi kiwanjani ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anaenda kupigania logo ya club, akavuje jasho kwa ajili ya timu hii na kuhakikisha kwamba yale malengo tuliyojiwekea kwa pamoja tunaenda kuyakamilisha siku ya kesho. Ya, tunashukuru kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana wote hapa. Imani yangu sio uwezo wetu isipokuwa ni baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwa upande wa Singida Black Stars sisi tumejiandaa vizuri, tumejipanga vizuri kuwakabili wenzetu wa Tanzania Prisons. Ni moja kati ya timu ngumu, no matter wako kwa nafasi kwenye msimamo kwa nafasi gani, lakini tunajua ni washindani kiwanjani. Lakini kwetu kama Singida Black Stars tumefanya mazoezi vizuri na tumejiandaa vizuri, tumetayarisha vijana wawe imara zaidi kuhakikisha kwamba wanakwenda kukabiliana na changamoto hiyo. Tunajua jinsi wanavyopambania nafasi, lakini kwetu nafasi ambayo tuko nayo so far imetupunguzia pressure. Kwa hiyo hata kesho tunaingia kiwanjani tukiwa na full confidence. Kwanza ni mechi ambayo tunacheza nyumbani kwetu kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Tuna rekodi ya kucheza mechi zaidi ya kama sikosei 6 au 7 bila kupoteza kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo imani yetu ni kwenda kuendelea kushikilia rekodi hiyo mbele ya mashabiki wetu, kuwapa zawadi ya kumalizia msimu. Wamekuwa na sisi siku zote, wametuunga mkono kila wakati, kipindi ambacho tunaanguka, tunateleza, tunasimama, lakini tumeanguka nao na tumeinuka nao, na so far tuna kila sababu ya kuweza kucelebrate na mashabiki wetu nyumbani. Kwa hiyo hatunachukulia kwa umuhimu mkubwa hiyo mechi, kwa pamoja kwamba tunahitaji matokeo ambayo yatakuwa ni zawadi kwa mashabiki wetu, lakini ni matokeo pia ambayo yataenda ku add value kwenye point ambayo tunazisaka kwa msimu huu. Kwa hiyo kwetu kama technical tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kukamilisha target ambayo tumekabidhiwa na management tukaimaliza kwa kishindo kikubwa. Asante. Yeah, nashukuru sana kwa swali zuri. Moja ni kwamba sisi Singida Black Stars tunaziheshimu timu zote 15 ambazo tunashiriki nazo kwenye ligi. Tunavyoenda kutengeneza approach kucheza dhidi ya mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africa, it is the same approach tunayoenda kutengeneza tunapocheza na KMC. Kwa hiyo tunaenda kucheza na Tanzania Prisons tukiwa very serious kwenye approach, tukiamini pia ni timu shindani kama nilivyozungumza, hauwezi ukampuuza mshindani yeyote na umate kwenye nafasi gani. Na it is better ukacheza na timu ambayo iko nafasi ya kwanza au ya pili kuliko unaenda kucheza na timu ambayo inatafuta matokeo. Najua atakuja na pressure kuhakikisha kwamba wana high intensity kututoa katika plani yetu ambayo tunatumia, lakini na sisi tumejitahidi kuwatengeneza wachezaji katika kupokea hiyo pressure. Atakuwa na high intensity. Kazi yetu ni kuwa freeze na kuwalazimisha waje kwenye system of play ambayo tunaitaka sisi ili tuweze kupenetrate na kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kiufundi tumewaandaa wachezaji psychologically wajue kabisa kwamba Prisons watakuja na pressure hiyo, wakitaka matokeo, wakiamini kabisa kwamba hawana cha kupoteza, lakini sisi kwetu ndio hatuna cha kupoteza zaidi. So far tuna point ambazo zinatupa confidence ya kuweza kuamini kile ambacho tumekifanya na kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanaingia wakiwa wanajiamini, wako nyumbani, wanajua silaha zetu zote ziko wapi, wanajua ni cha kufanya. Kwa hiyo Technically tumejipanga vizuri, lakini kwenye issue ya mchezaji kama Yusufu ni kuhakikisha kwamba si Yusufu tu, tunategemea kuwapa nafasi vijana wengi, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji ni kama miti, unavuna na kuna miti mingine lazima upande miti. Kwa hiyo tulimwamini, tulimuona kuanzia kwenye kiwanja cha mazoezi anafanya vizuri na ametuonyesha kile ambacho tunatakiwa kutuonyesha. Kwa hiyo wapo wachezaji wengi ambao tuko nao kwenye kikosi kama nilivyozungumza, tuna kuanzia Chui Junior ambao ni under 12, tuna under 15, tuna under 17, tuna under 20. Kwa hiyo mchezaji yote atakayeonyesha effort nzuri ya kuona kabisa kuwa ana deserve kubeba brand ya Singida, tutampa nafasi. Siku zote lazima mtu kiongozi, mchezaji au mtu yoyote anatengenezwa. Hata sisi coaches hatuwezi kuwa makocha wakubwa kesho kanikuta niko Al Ahly, niko kwenye klabu kubwa kama sijatengenezwa. Ndio maana unaona leo tuko hapa kwenye klabu kama Singida, wanatengeneza makocha wa leo na hata kesho pia. Kwa hiyo hata mchezaji the same, tunampa nafasi leo, lakini mara ya kwanza tulikuwa tunampa dakika 10, dakika 20, tukafika mahali tukamwamini, tukampa dakika 45, dakika 90 akafanya vizuri. Kwa hiyo tegemea mengi mazuri kutoka kwa youth development ambayo tunaendelea kuipika ndani ya Singida Black Stars.